Sasa tuzamie taarifa hii ambapo Waziri Duale asema Jenerali Ogolla alihadaiwa kwenda Bomas. Akizungumza katika mazishi ya jenerali huyo eneo la Ng'iya, kaunti ya Siaya, Waziri wa Ulinzi Aden Duale alimtetea mkuu huyo wa majeshi kwa madai ya kuhusika kujaribu kuvuruga uchaguzi wa urais wa Agosti mwaka 2022, akisema Ogolla alihadaiwa na wakuu wake kwenda Bomas. Waziri Duale alisema mkuu huyo wa majeshi alienda Bomas kutatua masuala ya usalama yaliyobadilika na kuwa masuala ya kisiasa. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To anaarifu.
Takriban miaka miwili tangu vurugu la Bomas, dakika chache tu kabla ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati kutangaza matokeo ya urais, kwa mara ya kwanza tangu kifo cha Jenerali Francis Ogolla, waziri wa ulinzi Aden Duale amepasua mbarika akieleza matukio kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais, akisema Jenerali Ogolla alihadaiwa na wakuu wake ambao ni wanakamati wa ushauri wa usalama wa kitaifa NSAC kuwa alikuwa anaenda kutatua masuala ya kiusalama Bomas.
General Ogolla, as a respectable soldier and general, he asked and sent a text message to his bosses and asked, what am I going to do in Bomas? And this has happened. And General Ogolla was told, it's been decided, you go.
Duale akisema kuwa Ogolla alimtumia bosi wake wakati huo Jenerali Robert Kibochi ujumbe mfupi wa simu kuwa alichotumwa kufanya sicho.
And the 411 came while he was in Bomas, saying the results will be announced at 3. And General Ogolla then again sent a text message and saying, now that the result will be announced at 3, as a general, as a soldier, what am I doing here? And he was told, stay with your colleague. That text message is there.
Waziri huyo ulinzi akiongeza kwamba Ogolla alilazimika kuhudhuria kikao cha NSAC licha ya kutokuwa mwanakamati ili abebeshwe msalaba wa madhara ya baadaye. Kamati ya NSAC ina wanakamati 9 wakiwemo rais, naibu rais, waziri wa ulinzi, waziri wa masuala ya nje, wa usalama wa ndani na wengineo. Wakati huo Rais Uhuru Kenyatta akiongoza baraza hilo.
Honorable Raila Odinga was very right, very right. And I came today to qualify his statement that General Ogolla, a man he knows, will not have gone to Bomas. And the people who sent him to Bomas, some of them are here. Some of the people who sent him to Bomas, some of the people who sent him to Bomas are known.
Serikali sasa imesema maafisa wakuu wa kamati hiyo hawataruhusiwa kuwaachia wadogo wao majukumu yao ya kuhudhuria vikao hivyo.
Tomorrow, another member of the National Security Committee will commit the same crime.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga kumtetea Ogolla akisema hakuhusika na masuala hayo ya Bomas.
General Ogolla would never have contemplated or thought about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections. So if we want this to be removed as we lay him to rest.
Rais Ruto alikuwa amedokeza kwamba angempa Ogolla kazi licha yake kuhusishwa na matukio hayo ya Bomas. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.